Mtazamaji wa Mateno Lives TV, kwa miaka mingi tumekuwa tukishuhudia watu wenye matatizo au wagonjwa wa akili, na katika hospitali zetu nyingi utakuta kuna wagonjwa wanatengwa sehemu zao, wengine wanapelekwa kwa mfano kama makao makuu Dodoma, Mirembe. Hospitali zetu hizi kwa mfano Muhimbili pale utakuta kuna kitengo kabisa cha wagonjwa wa akili, lakini tumekuwa hatuoni, wengine wanahusisha na imani za kishirikina, labda kulogwa na kadhalika. Kuna wakati iliwahi kusambaa na kuenea kabisa ikatrend kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba karibu kila mtu ana kichaa, lakini kichaa tunatofautiana uzito wa hicho kichaa. Lakini wenzetu hawa Akili Platform wa Tabora wamekuja na ufumbuzi kwamba kumbe afya ya akili inahitaji mtu aweze kupata elimu juu ya afya ya akili. Unaweza kumsaidia mtoto kuanzia utoto wake mpaka akaendelea kuwa mkubwa huko, ili huko baadaye basi asije kupata wakati mwingine msongo wa mawazo na kadhalika. Kwa sababu kwa mfano alisema kuna wengine wanapata matatizo au ugonjwa wa akili kutokana na uvutaji wa bangi, wengine utumiaji wa dawa za kulevya na mambo mengine kama hayo. Sasa haya yote unaweza ukayapata hapa kutoka kwa Robert ambaye ni mwanzilishi wa Akili Platform. Na kwa mawasiliano ili uweze pia kupata nakala ya kitabu, kuna kitabu wameandika, kitabu kizuri kabisa juu ya afya ya akili ambacho huhitaji kununua, wewe ni kuagiza tu, watakuletea bure, lakini utaelewana nao namna gani kikufikie. Basi piga simu namba 0764 246072. Utampata Bwana Robert ambaye yeye ndo ni kama mkurugenzi na mwanzilishi wa Akili Platform huko Tabora. Nitarudia namba yake ni 0764 246 072, 0764 246 072. Yote hayo unayapata kupitia Mateno Lives TV, ambapo itaendelea kukuletea mwendelezo wa taarifa mbalimbali juu ya akili, afya ya akili na mafunzo mengine ya namna gani unaweza kuwasaidia tukaisaidia jamii juu ya afya ya akili.
Kwa jina naitwa Robert Falme Robert, ni mratibu wa klabu za afya ya akili mkoa wa Tabora na ni mwanzilishi wa Akili Platform. Tunaelimisha swala zima la afya ya akili katika jamii. Tuko katika ulimwengu usio na usawa ambapo watoto, vijana na wazee wanaendelea kutahabika kwa kukosa maarifa ya afya ya akili. Vijana wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya, wengine wakijiua, wengine wakitoa uhai wa wengine. Hivyo tuko katika ulimwengu usio na usawa kifikra, kiakili na kiimani. Jitihada za haraka zinahitajika kutoka kwa wadau mbalimbali wa kiserikali na wa kidini ili kuweza kutoa elimu juu ya afya ya akili. Kwa hiyo kama unavyoangalia kitabu hiki cha afya ya akili vimeandaliwa na taasisi ya Tap Wisdom for Youth ambao wamejitolea kuprinti vitabu bure na kuvigawa bure kwa kila mwanajamii. Tunaomba ewe mdau uliyeguswa kutambua kwamba kuna umuhimu wa afya ya akili kuanzia kwa mtoto, kijana mpaka mzee, tunaomba utusaidie uungane na sisi katika kufanya donation au kufanya mchango kwa jamii. Asanteni sana na karibu sana.